Na hapo namna ambavyo ulikuwa unazungumza Alex Ngereza, nikimtazama Young Africans wenyewe wako kwenye nafasi ya 13 wakiwa na alama 31, huku Simba tunamwona ni nafasi yake hiyo akiwa na alama zake 39.
Maana tofauti ya alama 8.
Unaona tofauti ya alama. Na kimsingi Simba bana, hii nafasi aliyopo hii wako wenzake pia wana alama 39 39 pia, kwa maana ya Petro Luanda ambaye yuko chini yake pia vile vile.
Yaani mi nakwambia hivi, hizo kamati za CAF za kupanga ranking hizo zipo kizamani sana, yaani ni muundo wa kizamani kwa sababu yani huwezi kupanga ubora wa klabu kutokana na performance ya miaka 5 iliyopita ya nyuma ama kuhesabu alama, wakati je, hizi si ni za mwaka za kipindi hichi, si ndio manake?
Okay. Sasa hii ya kwao kwa sababu wanaitoa kwa hiyo miaka 5. Kwa hiyo kila tunavyoenda mwaka mmoja ina maana anatoa mwaka mmoja wa nyuma alafu tunaenda na
Unatoka wanaongeza mwaka mwingine.
Ndio nakwambiaje sasa. Kwa mfano labda Young Africans leo akatoa ubingwa wa Afrika, lakini bado anaweza yuko nje ya top 10.
Akiwa toa ubingwa hivi, ubingwa una jumla ya alama ngapi Alex Ngereza?
Sasa fikiria ngombe kitu kimoja.
Sababu kuna accumulate kutoka kwenye makundi.
Kwanza mimi kitu ambacho mimi kinachoniuma sana, klabu nyingi sana ambazo zinafuata mafanikio shirikisho ni kama zinachukuliwa poa. Yaani uzioni kwamba zinapewa hiyo heshima ya kuwa kama klabu bora barani Afrika. Iko hivyo. Mara nyingi utazikuta klabu hizo hizo tu ambazo ziko hapa.
Okay.
Sasa ubora wa klabu ya Afrika unapimwa kwenye michuano ya kimataifa ya klabu bingwa tu pekee. Lakini ninapojua
Lakini Zamalek kaingia hapo. Zamalek amefika nafasi ya ngapi sasa hivi?
Zamalek yupo. Nafasi ya Zamalek nafikiri yuko, ngoja nikupitishe.
sasa Zamalek, unajua kwa sababu gani kaingia haraka? Kwa sababu Zamalek ana pointi nyingi toka muda mrefu.
Kwamba performance yake kwenye
Ushiriki wake kwenye hizo mechi za kimataifa ni mara kwa mara.
Lakini unajua tangu mwaka 2018 Zamalek anashiriki sana shirikisho.
Yeah.
Hashiriki klabu bingwa.
Kwa maana anashiriki shirikisho lakini anavuna point ina maana.
Ya manake. Lakini tegemea
Anafika nusu finali, finali.
Alex, yani wakati Zamalek anaanza kucheza shirikisho, maana yake anaanza kuhesabiwa pale na miaka 5 ya nyuma. Kwa hiyo pointi zake zile zinaongezeka kutokana na zile ambazo alikuwa anazipata nyuma. Umeelewa kwenye hiyo njia. Kwa hiyo mimi nachokiamini hizi taasisi binafsi hizi ambazo tunazitazaga mara nyingi ndio sehemu pekee ambayo klabu mimi naamini ziegemee sana kwenye kuzitazama. Huku sehemu nyingine huko kwa CAF kunaweza kukatisha tamaa, ukaonekana hujafanya chochote.
Na okay.
Lakini mimi naamini kwenye taasisi binafsi ambazo wanaangalia vigezo vingi sana vya ndani za ligi na hiyo michuano ya kimataifa na namna ambavyo umekuwa ukisogea kwenye stage tofauti. Leo Simba inaonekana kuwa klabu bora Afrika. Lakini wewe kweli Simba ni klabu bora Afrika sasa hivi?
Sasa si wanafanya vizuri huko.
Na ndio nauliza swali la wazi, Simba sasa hivi ni klabu bora barani Afrika?
Ni klabu bora ndio.
Kutokana na historia.
Sio historia. Kwani msimu uliopita imefika nafasi ya ngapi? Si imefika robo finali?
Robo final.
Ni mafanikio ambayo hakuna mtu amefika.
Ndio maana mimi nimezungumzia ni CAF hawezi kutengeneza kigezo kimoja tu cha Champions League bila kushirikisha ligi za ndani
Lakini
Mfano hata ukiangalia UEFA.
na mashindano mengine.
ni
TV3. TV3. Game on.